Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Vincent Peter Masawe maarufu kama Bwana Harusi kwa madai ya kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini humo, Kamanda wa polisi wa kanda hiyo Jumanne Muliro amesema bwana harusi huyo alidaiwa kutekwa Novemba 18, siku moja baada ya kufunga ndoa katika kanisa la St. Joseph jijini humo. Alidaiwa kuuza gari aliloazima kwa ajili ya harusi, gari lenye namba 7642 EGU kwa shilingi milioni 9 na kisha kwenda kujificha kisiwani Pemba. Namnukuu, "Baada ya kupatikana na kuhojiwa kwa kina, alibainika kuwa na madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake na shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha shilingi milioni 90 alizichukua kwa watu waliokuwa wakimfuatilia na hivyo akajenga mazingira ya kutekwa na baadaye kupatikana Chake Chake Pemba," amesema Kamanda Muliro. Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na sakata hilo.